Katika huu mradi huwa tunaangalia mambo mengi kwenye usafi wa mazingira, lakini jambo moja pia ambalo tunaangalia na kulifanyia kazi ni swala zima la hedhi na management ya hedhi kiujumla. Leo tarehe 28 mwezi wa 5 ni siku ya hedhi duniani, na kauli mbiu ya mwaka huu ni kuchukua hatua lakini pia kuwekeza katika hedhi salama. Hapa leo tupo kwenye choo cha Kilombero, Kilombero stendi ya daladala Arusha, na tuko kwenye choo cha public. Tumeweka mashine yetu hapo ambayo ni tuseme ni kama ATM au ni mashine ya kuuzia pedi. Hivyo mashine hii inafanya kazi kwa namna hii, unaweka 200, shilingi 200 unaingiza pale, alafu pedi inatoka. Kwa nini tumeenda na mashine hii? Ni kwa sababu kuna changamoto kiujumla kwa wanawake, wadada kwenye mambo ya hedhi kiujumla, lakini pia tukiangalia kwa undani kuna lile swala la usiri na uoga kuongelea hedhi au kumuomba mtu msaada kuhusu hedhi. Kiujumla jamii yetu inaona kama sio jambo la kawaida. Sisi tunafanya kazi kwa ukaribu sana na halmashauri ya jiji la Arusha. Hivyo hii hapa ni mfano kwanza. Tunataka kuona je, inafanya kazi au inahitaji marekebisho zaidi. Kwa hiyo ni kama tunafanya pilot tuseme. Hivyo tukiona inafanya kazi vizuri kwa kushirikiana na jiji la Arusha, tutaangalia sasa kama kuna uwezekano mwingine wa kuexpand na kuweka sehemu nyingine. Lakini pia jambo kuu la kuangalia hapa ni kwamba jiji la Arusha likipokea hili swala vizuri, naamini kwamba na wao wanaweza kuhakikisha kwamba jiji zima linakuwa lina huduma kama hii.
Jina langu ni Refin Alan Kombe, pia ni mdau wa afya na ni msambazaji wa pedi za wanawake. Tumeshakutana na changamoto nyingi sana hususani kwenye wanawake, hususani pale wanapoingia kwenye mizunguko yao kwa ghafla. Kwa hiyo kwa mimi hapa nisisitize tu kwa jiji la Arusha na wengineo waliopata huu mradi ulioweza kutolewa na SNV pamoja na halmashauri ya Arusha, wajitahidi sana waulinde, kwa sababu tumeshakuja kuona changamoto ni nyingi sana wanawake wanazozipata. Mwingine anaweza kwenda hata sehemu ya msalani akajikuta ameshaanza siku zake na pale hana kifaa cha kutumia. Kwa hiyo nawasisitiza sana hii programu iliyowekwa leo hapa Kilombero waitunze sana.
Mashine hii inaitwa vending machine ambayo kazi yake kubwa itakuwa inatoa taulo za kike wa kina mama ambao wanakuja kupata huduma kwenye choo hiki. Kumbuka hapa tulipo ni Kilombero, kwenye stendi ya Kilombero ya daladala. Kuna watu wengi sana katika eneo hili, mama kwa mama kwa watoto wanakuja kupata huduma kwenye choo hiki cha kisasa. Tunataka sasa kama sehemu mojawapo ya kuwarahisishia huduma wakifika hapa, kwa kutambua umuhimu wa hedhi kwenye jamii yetu. Sasa tunataka sasa kina mama wakifika maeneo haya, kama anataka kubadilisha taulo ya kike, anakuja hapa kwenye mashine yetu kama unavyoona iko pale. Anaweka hela ya sarafu shilingi 200, chini pia inatoka pedi, anatumia, anabadilisha ndani, then anaweka kwenye dustbin ambayo ni maalum. Baada ya hapo anajisafisha, anakuwa salama kabisa. Na mpango huu unataka kuendeleza jitihada za serikali kuhakikisha masuala ya hedhi inakuwa kipaumbele kwenye maeneo mengi ya umma na maeneo ya majumbani pia.